Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, ni siku nyingine tena leo tumekutana katika kipindi chetu kizuri na kipindi chetu pendwa. Leo niko na mgeni ambaye tutakwenda tukazungumze naye siku hii ya leo, ambapo sio mgeni sana kwako, ni mwenyeji, lakini leo tutakwenda tukazungumzie mambo mengine tofauti na yale ambayo siku nyingine tulikuwa tunazungumzia. Ni Mheshimiwa Alex Philemon, naibu katibu mkuu shirika la utunzaji na mazingira taifa, yani Tanzania SMT. Leo niko naye hapa, tutakwenda tukajue kwamba toka ameingia kwenye majukumu haya ni vitu vipi ambavyo yeye kama naibu katibu mkuu sasa, vitu gani ambavyo yeye anaona ana miss, lakini pia tujue mzunguko wake wa kazi umekaaje. Tunaona siku ya kwanza kabisa wakati tu ndo amepewa barua ya uapisho kuwa naibu katibu mkuu, alianza ziara yake ya kwanza, alianza Dar es Salaam. Sasa tutaka tukaone mpaka sasa hivi ameshazungukia mikoa mingapi, muamko umekaaje, huko alikotoka na vingine vingi tu. Basi sitakuwa mzungumzaji sana, ya kwangu yalikuwa ni ya utangulizi tu ni hayo, lakini mengi tutakwenda tukayapate kwa Mheshimiwa Alex mwenyewe kwa sababu niko naye hapa. Hebu tuende kwake tukajue vitu vingi kutoka kwake. Kaka Alex, habari ya uzima?
Naam. Nzuri sana bosi.
Habari ya masiku zaidi?
Tunamshukuru Mungu. Du.
Habari ya huko ulikotoka, hali ya hewa vipi?
Hali ya hewa ni nzuri, japo kila mkoa una jiografia yake jinsi ilivyotengenezwa. Kwa mkoa wa Rukwa kuna jiografia ya baridi, lakini Dar es Salaam kuna joto, lakini ukiingia Mwanza kuna baridi joto, kwa Mtwara pia joto sana, hivyo tu yani. Yes.
Huyu ndio naibu katibu mkuu. Mheshimiwa, watu wanatamani kujua mambo mengi kutoka kwako, yale maswali ambayo watu walikuwa wanajiuliza, lakini hususan ni issue zima za kishirika. Upande wako watu wanatamani kujua umekuwa ukizungukia mikoa gani na mwamko watu wanakupokeaje, sababu tukiangalia hivyo tunataka tujue kwanza ziara yako ya kwanza jijini Dar es Salaam ilikuwa ni ziara yako ya mara ya kwanza. Ulipofika pale nini ambacho ulikiona ni cha tofauti mpaka wewe mwenyewe ukaona kweli la eh?
Yes. Kwanza kabisa ndugu mtangazaji, japo umejitambulisha, kwa faida ya wengine pia niweze kujitambulisha upya. Kwa majina naitwa Alex Philemon, ndiye naibu katibu mkuu wa Shirika la Maendeleo na Utunzaji wa Mazingira Tanzania. Tunapatikana Taifa, yani makao makuu yetu yapo Dodoma, lakini tuna ofisi ndogo iko Mbeya kwa sasa hivi na ndo mkurugenzi wetu yuko hapo. Kwenye swala zima la ziara zangu ambazo nilikuwa nimezianza, nilipewa changamoto kidogo na mkurugenzi kwa sababu alinipa ziara nianzie Dar es Salaam ambapo ni makao makuu, tunaweza tukasema makao makuu ya jiji na mikoa yote. Kwa changamoto niliyokuwa nayo kule ilikuwa ni kubwa, kwanza kwenda kukutana na watu ambao sijawahi kukutana nao. Kutokana na hii kazi nilikuwa nimeianza ni ndani ya muda mfupi. Kwa nilipofika Dar, namshukuru Mungu kwanza nilipokelewa vizuri. Si unajua unapokuwa nyumbani kuna msemo unasema nabii akubariki kwao. Nilipofika Dar nilipokelewa vizuri sana sana. Na tofauti ya watu wa Dar es Salaam na watu wa mkoa huu wa Rukwa, Dar es Salaam ni watu ambao ni maprofesa. Wengi ni waliwahi kuwa wakurugenzi wa halmashauri, wengine waliwahi kuwa pia wakuu wa mikoa, wengine unakuta ni wastaafu madokta. Kwa hiyo nilikutana na viongozi ambao kwanza wana elimu zao. Kwa hiyo ikawa inanipa pia changamoto namna hata ya kuendesha kikao, kwa sababu kwanza walikuwa na respect kubwa. Unafika pale unakuta kwanza nje magari yamepaki mengi, wako vizuri, wana maisha yao mazuri. Unaingia pale wanasimama, wanakupa heshima kulingana na umri, bado mimi ni mdogo. Kwa hiyo ilinipa changamoto hata namna ya kuweza kuangalia naendeshaje kikao. Lakini nilijaliwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu nilikuwa ni mzoefu, hata Rukwa nilikuwa nafanya vikao vingi. Kwa hiyo ilinipa pia uelewa na kuwa na malikauli nzuri ya kuweza kuongea na wale watu, kwa sababu walikuwa ni watu wenye umri kidogo umeenda.
Ulipofika Dar es Salaam umeingia katika ukumbi wa kikao.
Yes. Yes.
Baada ya sasa wewe kuona sasa pale unakutana na rika za tofauti tofauti kwa mara ya kwanza sasa ndio unaingia kuona wale watu wako pale, kama ulivyosema ulikuta gari zimepaki.
Yes.
Wewe sasa yaani mapokeo yako tu ya mwili yalikaaje?
Kwanza nilishtuka, lakini nilivyoshtuka nikajipa imani, kwa sababu unavyoingia kwenye mapambano siku zote ni lazima ukubaliane na kile kitu ambacho kinaweza kikatokea. Nilijipa imani, japo nilishtuka kidogo, lakini nikaangalia hiki kikao natakiwa nikiendeshe vipi, kwa sababu kuna aina nyingi pia za vikao. Kuna zile vikao ambavyo unaenda kwenye kikao unakutana na vijana. Kuna namna ya kuendesha pia vikao vya vijana, lakini unavyoenda sehemu unakutana na watu wakati, kuna vijana na watu wenye rika fulani fulani wanaelekea ukubwa. Kwa kile kikao ambacho nikikuta kule kilikuwa ni watu ambao ni watu wenye uelewa, afu wanajua mambo makubwa, lakini pia wamesoma, wako vizuri, afu ni watu ambao ni watu wazima.
Wenye umri mkubwa ambao unakuta umeenda. Hayo matukio niliyakuta mkoa wa Dar es Salaam pamoja pia na mkoa wa Pwani. Kwa hiyo ilinipa ugumu, lakini kupitia ule ugumu nilijifunza, nikajikuta naendesha kikao vizuri kabisa.
Pia watazamaji wa Kakwale TV wanapenda kujua sasa hivi mko mikoa mingapi na utekelezaji wenu sasa wa miradi ambayo tayari mmeshaichukua unatekelezwa kwa mikoa mingapi mpaka sasa?
Kwa sasa hivi tuko mikoa 13 na project ambazo tunazo ni nyingi sana. Kuna maproposal ambayo tumeandaa na tumeandika kwa ajili ya kuyatuma nje. Kwanza tulikuwa tunataka tujue tathmini ya mikoa, je, imesimamaje? Ndio maana nilikuwa nimefanya ziara kwa ajili ya kuzungukia hiyo mikoa 13, kwa maana kwamba kujiridhisha. Je, tukianza kutekeleza project, je, tutatekeleza kwa watu ambao ni sahihi, wamejitosheleza, wana CV ambazo ni nzuri, kwa sababu tunapozungumzia mradi, mfano tunapozungumzia project ya mazingira. Project ya mazingira ni project ambayo ni ngumu sana kuitekeleza mradi kwenye mkoa. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima twende tukafanye utafiti, baada hapo tujiridhishe, tutoe ripoti. Tukishatoa ripoti, baada hapo ndo tunaanza taratibu za kutekeleza project. Yes.
Na mpaka sasa umeshazungukia mikoa mingapi ambayo umeshajiridhisha kwamba project inaweza ikafanyika?
Ni mikoa yote 13 na hivi tunazungumza tushakamilisha proposal ambayo ina bajeti ya mikoa 13 na bajeti hiyo ni kubwa sana, zaidi ya bilioni 200. Na tunamshukuru Mungu, Dar es Salaam tulivyokaa kikao tukashirikisha watu wa Pwani pia tukafanya kikao pamoja maeneo ya Posta. Ni kikao ambacho kilikuwa ni cha kupitisha bajeti. Kwa sasa hizi kilichopo ni kutekeleza hiyo bajeti, tunaifikisha vipi kwenye mikoa hiyo. Na soon as possible mikoa yote wataenda kupata kilicho bora kwa ajili ya kutekeleza hiyo miradi. Na hiyo project ya mazingira ni project ya miaka 3, ambapo kupitia hiyo project vijana wengi sana watapata ajira, vijana wengi sana ambao wako pia wako kwenye shirika watajipatia kipato, kwa sababu ni project ambayo ni nzuri, wakitekeleza vizuri zaidi wataweza kufanikiwa kwa haraka zaidi.
Kumekuwa kuna maswali mengi watu walikuwa wakijiuliza. Tumekuwa tukiona ukienda Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine, mapokeo ya mikoa hiyo na mapokeo ya Rukwa yamekuwa ni tofauti sana, maana ya wewe mwenyewe pamoja na wanaokwenda kukupokea.
Yes. Yes.
Tunazungumzia kwa hali ya usalama wako pia na maeneo unayofikia. Sasa Rukwa imekuwa ni tofauti sana. Ni kwa nini Rukwa hupendi kuwa na mapokeo kama ambayo unayapenda Dar es Salaam na mikoa mingine?
Rukwa ni nyumbani, na siku zote wanavyosema unapokuwa nyumbani ni sehemu ambayo unahisi ni salama kabisa na sahihi. Kwa ndo maana kwenye masuala ya usalama wasicomplicate sana, napenda sana kujichanganya pia na jamii ili jamii waweze kuelewa vizuri ni kitu gani mimi nakifanya, kwa sababu ukijiweka sana wakitofauti watu pia itakuwa ni ngumu kukufikia. Kwa hiyo ni lazima ujirahisishe ili wakufikie, lakini wakikufikia wapate kujifunza jambo lolote kutoka kwako, kwa sababu tupo kwa ajili ya kusaidia jamii sana. Sasa ili uweze kusaidia jamii ni lazima ukabiliane na changamoto ambazo zipo kwenye jamii. Kuwa wa kawaida, usijichukulie wa kitofauti. Ukishakuwa wa kawaida, jamii itakuamini na itatamani sana kujifunza kutoka kwako. Kwa hiyo hicho mimi ndo naki appreciate kwenye mkoa wa Rukwa. Sipendi sana kujikweza, najichukulia wa kawaida ili jamii iweze kujifunza mambo mengi kutoka kwangu. Yes, ndo tofauti.
Hapo awali ulikuwa ni msanii wa Bongo Movie, lakini pia ulikuwa ni ndio mwenyekiti wa umoja wa wasanii Rukwa.
Yes.
Sasa hili ni jukumu ambalo mpaka sasa hivi hatujasikia kwamba kuna mwenyekiti mwingine ambaye ameshikilia kijiti badala ya wewe. Na tuna imani kubwa kwamba wewe ndiye muhusika mkuu, bado unashikilia kijiti cha wenyekiti wa umoja wa wasanii mkoa wa Rukwa.
Yes.
Tunataka tujue unaweza vipi kumanage pande zote mbili, maana ya huku na huku, na je, ni vipi umetoka kwenye Bongo Movie sasa hivi upo kama naibu katibu mkuu au kote kuwili sasa unafanya mambo yote kwa nyakati tofauti tofauti au kwa wakati mmoja?
Nimepata maswali mengi wakati natoka Mbeya kwenye ziara naelekea Mtwara. Nilipigiwa simu na wasanii wengi sana. Nikamwambia mnatakiwa mtulie, nadhani mrejesho mtaupata. Lakini nilipofika Dar es Salaam nilifanya ziara kwa mara ya kwanza, nilirudi tena Sumbawanga. Nilivyorudi niliingia ofisi ya afisa utamaduni kupitia mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa. Nilijaribu pia kuomba ushauri kulingana na mgawanyo wa majukumu jinsi yalivyo. Lakini nilivyoomba ushauri wakasema hili swala unatakiwa usubirie kwanza. Wakati ukifika ukiona majukumu yamekubana sana, basi unaweza ukatuandikia barua, kwa sababu Swala la umoja wa wasanii ni swala ambalo tulianza kuomba ushauri kwa mkurugenzi wa halmashauri. Yeye ndo akashauri ili umoja wenu uweze kusimama kama ulivyosimama saa hizi, mnatakiwa mpite njia hii na hii na hii. Na ndivyo hivyo nilipopata changamoto ya kuteuliwa, nikaona kama majukumu yatakuwa amenibana, nirudi ofisi ya afisa utamaduni kuomba ushauri, lakini walinishauri wakasema inatakiwa usubirie kwanza, kwa sababu sanaa saa hizi imetulia, hamna malumbano, na kama itatokea fursa yoyote kwenye halmashauri au kwenye serikali inakuwa ni rahisi kutusaidia kwa sababu tayari wameshafanyaje, wameshatuamini. Kwa hiyo ukisema utoke, tutaanza upya sasa. Kwa saa hizi kilichopo niko naandaa mazingira ambayo ni mazuri, hata kama nikitoka yule mtu ambaye atabaki azidi kuaminiwa, kwa sababu tunavyozungumzia kusimamia wasanii ili waweze kukuamini na kukuappreciate, kusukuma gurudumu, inahitaji research ya hali ya juu, kwa sababu unaweza ukajikuta umetengeneza na unaweza ukajikuta pia umeharibu, kwa sababu sanaa saa hizi watu wanafanya sanaa vizuri pasipokuwa na malumbano. Kwa hiyo jambo liko hivyo, tuko kwenye utekelezaji. Mambo yakiwa magumu yakinibana zaidi, tutaangalia nani anaweza kafiti nafasi yangu ambaye naweza nikamwamini na nikawa na mshauri apite kama nilivyopita mimi, sanaa izidi kusonga mbele zaidi. Lakini jambo la masuala ya artist, kwenye masuala ya kuigiza, mimi ni artist, pale ninapopata muda nitafanya kulingana na uwezo wangu, kwa sababu pia hata kwenye taasisi yetu ya Shirika la Maendeleo na Utunzaji wa Mazingira kuna kipengele ambacho kipo kwenye upande wa vijana, hasa kuhamasisha kampeni za maendeleo. Hasa unahamasishaje kampeni za maendeleo? Lazima utumie wasanii waweze kukusaidia kuhamasisha vitu kama hivyo. Na sanaa ndo inatake place kubwa sana kufikisha ujumbe kwenye jamii. Kwa hiyo masuala ya sanaa siwezi kuyaacha, kwa sababu tunaona hata wabunge wana majukumu lakini wanarudi wanafanya mziki. Tumeona pia kina Mwana FA wapo. Juzi tu nilimuona msimamizi mkuu anayemsimamia Diamond Platnumz alikuwa Mwanza, ambaye ni mbunge pia. Kwa hiyo ni namna tu ya kugawanya majukumu. Sanaa nitafanya, lakini pia huku ndakutumikia ipasavyo.
Neno la Mheshimiwa Alex ambaye ni naibu katibu mkuu wa Shirika la Maendeleo na Utunzaji wa Mazingira SMT Taifa, ambayo tulikuwa naye hapa katika kipindi chetu ambacho tunakutanisha na viongozi mbalimbali. Sasa leo tumeanza na Alex ambaye ni kiongozi kama nilivyoweza kukuambia hapo awali, amezungumza mambo mengi kuhusiana na swala zima la uongozi, shughuli zake anaziendesha vipi, lakini pia amezungumzia swala zima la sanaa kwamba yeye ni bado ni mwenyekiti wa umoja wa wasanii mkoa wa Rukwa, lakini pia shughuli zake za sanaa zitaendelea kama kawaida pale panapokuwa na nafasi yeye anafanya. Basi nyuma ya kamera yuko Richard Mbalamwezi, lakini bado sijatoka kwa Alex, bado tuko naye hapa hapa mbele ya kioo cha Kakwale TV. Tunaendelea kupiga naye story moja mbili tatu mpaka tena tukajue kitu kingine. Ameshatembea mikoa karibuni 13 na ninaamini kote alikokwenda lazima kuna baadhi ya vitu ameviona ndani ya sanaa, maana ya wale wasanii ambao anakutana nao katika mikoa 13. Nataka atupe hali ya hewa kidogo, upepo wa mikoa mingine, mwamko wa kisanaa umekuwaje akitofautisha na mkoa wa Rukwa. Kaka Alex, tunatamani kujua sasa katika mikoa 13 tunaamini kuna angalau kidogo umepita pita baadhi ya maeneo umeona sanaa yao imekaaje.
Yes, yeah. Yeah.
Sasa kwa kutofautisha upepo umekaaje?
Kwenye swala la sanaa, nashukuru sana umeniuliza swali ambalo ni zuri, kwa sababu mimi kila mkoa nilikuwa naenda, lakini pia nafanya research. Kwenye upande wa jijini Dar es Salaam kuna vitu ambavyo pia nimejifunza, kwa sababu Dar es Salaam kwa raundi hii ya pili nimekaa takriban miezi miwili. Na sehemu ambayo nilikuwa nakaa ni Kigamboni. Sehemu ya Kigamboni ni sehemu ambayo mastaa wengi wanakaa, wanakuita uzunguni, maeneo ya Mji Mwema, Kibada na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nilichokuja kugundua, wasanii wa Bongo Movie na wasanii wa Bongo Flava wana tofauti kubwa sana. Wasanii wa Bongo Movie kwa asilimia kubwa wenye wako Dar wana fake life. Unakuta maisha yao ya mitandaoni ni tofauti na maisha yao halisi. Ya unakuta msanii kwa asilimia kubwa unakuta ni mtu wa kuombaomba na nini, ukimkuta kwenye maisha yake ya uhalisia ya kawaida. Lakini ukimkuta kwenye uhalisia wa mitandao unaweza ukahisi ni mtu ambaye amefanikiwa sana. Lakini at least kidogo ni wapongeze wasanii wa muziki, mfano hawa WCB na wengine ambao wanasikika sika juu, wale wana maisha ambayo ni mazuri. Yaani sio ya kufeki, at least wamefanikiwa. Lakini kwa upande wa Bongo Movie inatakiwa wajitahidi sana kupambana, kwa sababu mtu unaweza ukatoka mkoani huku ukasema naelekea Dar, Da kule naweza nikafanikiwa kwa urahisi kama labda anavyomuona labda Wema Sepetu, anamuona labda Duma, anamuona labda fulani. Ukienda kule ukikuta uhalisia wa maisha yanayoishi, aisee, inasikitisha sana. Inaweza kukuvunja moyo ukaacha hata kuigiza. Kwa hiyo hicho kitu mimi nimekiona. Watu wanatakiwa wafanye sanaa, lakini wafanye pia shughuli zao binafsi za kuwaingizia nini kipato, kwa sababu ukiwa na shughuli binafsi ya kukuingizia kipato inaweza kukusaidia pia kutengeneza connection kupitia fan base kubwa ya watu. Mfano mimi nilikuwa naigiza, lakini kupitia sanaa yangu mimi kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya hususan kuhamasisha kampeni za maendeleo. Ndio maana nikajikuta nimeonekana kwenye taasisi hii. Na mbali na taasisi hii, nilipofika Dar kuna mataasisi mengi walikuwa wananihitaji. Wananihitaji kwa sababu gani? Mimi ni kijana mdogo, nakutana na watu tofauti tofauti, naelimisha jamii. Lakini katika kuelimisha jamii nakuja naangalia nilionekana vipi, ni kupitia sanaa. Kwa kupitia sanaa hizi tujitahidi sana kujitafutia connection. Ukipata connection uweze kupata pia kipato kizuri ambacho unaweza kukusaidia wewe na familia yako. Kwa ustar kwa maisha ya kawaida ya sasa hivi si kitu. Jambo la msingi sana ni kutafuta fedha. Ukisha tafuta fedha utaheshimika na kila mtu. Na ukitafuta fedha kesho tu unaweza ukawa star. Kwa hiyo wengi wanafeki maisha. Nimeona pia hilo. Lakini kuna watu pia ambao wametumia future kutumia sanaa zao kufanikiwa. Kwa sababu unapokuwa msanii unatengeneza connection. Sasa kuna watu wanatengeneza connection ambazo sio nzuri na kuna watu wanatengeneza connection ambazo ni nzuri, kwa sababu unaonekana na watu wengi, mawaziri, wabunge. Sasa mtu unaweza ukaenda kwa mbunge ukaenda kumuomba hela, lakini mimi nikienda kwa mbunge, kama juzi nilikuwa na mbunge wa Mbagala anaitwa Chaulembo. Mimi sikuenda kumuomba hela, nilikuwa nimeenda kumuomba anipe mawazo namna gani niweze kufanikiwa. Umeona, kulingana na hali niliyokuwa nayo na level ya nafasi niliyokuwa nayo. Kwa hiyo wengi wao wasanii wanaogopa sana kunani, wanaficha makucha yao kidogo, lakini ukija kumfuatilia kiundani zaidi unakuta hamna kitu, si lolote.
Unakuta ni mtu ambaye hana maisha yale yanayotakiwa.
Hamna kitu yeye. Kwa hiyo
Lakini ukimwona kwenye mitandao, movie wanazocheza zinakuwa za gharama.
yuko safi nini, lakini ukija kufuatilia unakuta magari wanakodi, sehemu wanayolala wanalala wako 40. Ni ukweli ambao nakwambia, ukitaka uniamini hichi ninachokizungumza, siku moja ukienda Dar kafanya research hata Kariakoo. Kariakoo wasanii wengi wanakaa gorofani. Kwa hiyo pale gorofani unakuta wanakaa wako 10, wanachangia chumba hiki kimoja. Kwa hiyo ikifika kodi kulipia labda 100,000 au 150,000 unakuta wanachanga. Kwa hiyo jambo hilo ni jambo ambalo wengi sana wanajifunza sana maisha ya mtandaoni pasipo kufuatilia uhalisia wa maisha wanaoishi wao.
Kwa tunakuja kupata lile jibu la kwamba vijana wengi wanaumia na kuungua pasipo kujua uasilia wa yule mtu anayemwiga.
Yes, yani ndo iko hivyo na ndo nimeshuhudia kwa sababu nimekaa kwa muda mrefu, nimeona na nikaja kugundua nikasema maisha ya sasa hivi ili uweze kufanikiwa ni lazima utafute pesa. Na pesa unazipataje? Lazima upambane kutafuta connection.
Sasa basi turudi sasa upande wa majukumu yako ya kikazi, maana ya shirika la maendeleo na utunzaji wa mazingira. Sasa nataka tujue mpango na ratiba yako ya ziara kwa sasa hivi. Tukutegemee sasa kukaa Rukwa kwa muda gani na kutoka pia kwa muda gani?
Rukwa kesho siku ya Jumanne nadhani itakuwa tarehe 31, kama sio tarehe 31 itakuwa tarehe 1 mwezi wa 6. Nina kikao na SMT mkoa wa Rukwa. Na lengo la kufanya kile kikao nataka niwasomee bajeti ambayo tumeipitisha miaka mitatu, ambayo bajeti hiyo itasaidia upande wa mazingira. Tunatarajia kila mikoa tupeleke magari kwa ajili ya taka yasiyopungua 9 na kuendelea, ambayo itakuwa ni mradi tayari wa wao kuendesha shughuli zao ndani ya mkoa. Kwa lakini mbali na masuala ya project, nataka niangalie Rukwa mpaka saa toka nimeenda ziara, kwa sababu nimeenda Mbeya, Mtwara, nimeenda pia Dar es Salaam, nimerudi, wao mpaka saa hizi wamefikia wapi katika utendaji kazi wao. Kwa hiyo nataka nipokee pia ripoti, lakini mbali na kupokea ripoti nimewaletea matumaini, nakuja kuwasomea bajeti ambayo ni ya miaka mitatu ambayo itawasaidia pia. Lakini kuna fursa nyingi pia ambazo zipo kupitia mashirika ambayo ni makubwa, kwa sababu sisi pia tuna mapartnership, tunashirikiana. Kuna mashirika ambayo yashakuwa makubwa, wana pesa nyingi, wana masponsa wengi. Kuna mapartnership ambayo tayari tunao na wanatamani sana kufanya kazi kwenye mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo kuna fursa nyingi nimekuja nazo, watafurahi pia. Baada ya hapo nikitoka nadhani Alhamisi naenda Kigoma. Nina ziara pale ya siku 3, nikitoka Kigoma narudi Mpanda, Mpanda na ziara ya siku 2, nikitoka Mpanda naingia Tabora, naingia Singida, Arusha. Kwa naweza nikarudi kwenye mwezi wa 6 hivi, mwezi wa 7.
Ndio tukutegemee Rukwa sasa.
Yes, yeah.
Na sasa tunataka tujue tena, narudi tena hapo hapo kwenye sanaa. Wewe ni mwenyekiti na wasanii pia wanategemea neno kutoka kwako, na katika mzunguko wa ratiba yako sijasikia neno la kwamba una mpango wa kuweka kikao na wasanii wa Bongo Movie pamoja na Bongo Flava ili kuwapa dira yako ni nini na kuwapa mwanga nini nitakiwa wafanye kwa kipindi hichi ambacho wewe uko busy na mambo mengine.
Ndio. Ndio.
Tunataka kujua pia ni lini utafanya kikao na wasanii wa Bongo Movie na Bongo Flava mkoa wa Rukwa.
Asante, swali zuri sana. Kwanza nilivyo kabla sijaenda Dar nilikaa kikao na viongozi wa mkoa wa Rukwa pamoja na wasanii. Nilitoa maagizo kwa katibu wangu pamoja na uongozi uliokuwa umebaki, kwa sababu kwenye umoja wa wasanii tuna system ya viongozi. Upande wa wasanii wa mziki kuna kiongozi anawasimamia, vikundi vya ngoma kuna kiongozi ambaye anawasimamia ambaye ni mwenyekiti, lakini wa maigizo kuna viongozi wapo. Kwa wao pia ni sehemu ya majukumu. Wangekuwa wanajiongeza pia, wanafanya vikao, wanapeana mikakati, mimi wananipa kama mrejesho, niangalie wapi wamekwama nisaidie, baada hapo tujue tunajengaje. Lakini toka nimeondoka sijaona chochote ambacho kimeendelea. Kwa kabla sijaondoka natarajia pia kufanya kikao, tuangalie ni mikakati gani tunaweza tukaitengeneza, kwa sababu tulipanga mikakati inatakiwa pia tuiendeleze, kwa sababu nilitoa pia maagizo kwa viongozi washughulikie, lakini sijaona kitu chochote. Lakini kupitia wasanii hawa, kupitia bajeti ambayo tunatarajia kuipitisha ya mwaka wa fedha miaka mitatu kuanzia 2022 mpaka 2026 na kuendelea, tumetenga fungu pia la wasanii, na wasanii wa mkoa wa Rukwa watanufaika. Na niliwaambia kwenye kikao kilichopita, nikawaambia kuna project ambazo zipo tutakuwa tunatenga bajeti kwa ajili ya kuhamasisha kampeni za maendeleo. Mfano kuhamasisha watu watunze mazingira, kuna nyimbo zitaandaliwa, kuna matamasha tutaandaa. Kwa kuna bajeti ambayo itakuja, nadhani hata afisa utamaduni anajua. Nilishamwelekeza tuna bajeti ambayo tuishaiandalia proposal ya mkoa wa Rukwa. Afisa utamaduni fungu likisha kuja tutaliwasilisha pale, baada hapo tutaangalia namna gani ya kuweza kusupport wasanii. Kwa kuna fursa ambayo inakuja kubwa kupitia hili shirika la maendeleo na utunzaji wa mazingira taifa. Kuna fursa ambazo zinakuja kwa wasanii kila mikoa. Na wasanii wa mkoa wa Rukwa niliwaambia kuna tamasha tunatakiwa tuliandae Dodoma la kimataifa la SMT. Kuna wasanii pia nimewaahidi nitawachukua kama watatu na vikundi vya ngoma vitatu na wasanii wa maigizo wawili na mtu wa mashairi mmoja.
Kwa utaenda nao kwa ajili ya kufanya nao hiyo.
Nitawalipia nauli, watakula, watalala na nitawaandalia pia posho. Watakuwa vizuri kabisa.
Asante sana. Haya, sasa narudi kwako mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV. Ni kipindi ambacho kimechukua muda mrefu, lakini nia na madhumuni ya kipindi hiki ni kwa ajili ya kujua vitu vingi kutoka kwa Mheshimiwa Alex. Najua mpaka sasa tayari umejua mambo mengi ambayo ulikuwa umejiuliza na mengine najua ulikuwa hujiulizi, lakini kupitia mimi umeshafahamu kwamba ni nini anataka kufanya, mpangilio wa ratiba yake, lakini pia ni nini ana lengo gani na wasanii wa mkoa wa Rukwa. Basi mimi binafsi sina la ziada, labda nirudishe kwake sasa akatupe neno la mwisho. Ni nini anatuahidi kwa kipindi hiki sasa ambacho tunajua ratiba yake imekuwa ngumu kidogo, tutamkosa kosa sana. Anatuahidi nini sasa kwa kipindi hiki, lakini pia na yeye ndo akatufungie kipindi chetu siku hii ya leo. Karibu.
Asante sana, nimshukuru pia cameraman Richard Mbalamwezi. Ni mtu ambaye amekuwa akijituma sana. Nilikuwa Dar namfuatilia, Mtwara namfuatilia. Of course Kakwale TV mko vizuri, Mungu azidi kuwabariki, na ni brand ambayo imeshakuwa saizi ni kubwa sana. Mzidi kusupport vijana na kusupport pia mkoa wetu wa Rukwa uzidi kuinuka zaidi na zaidi. Lingine kwa wana Rukwa, mimi nawapenda, nitawawakilisha vizuri, na nilivyokuwa naenda kwenye mikoa pia mingine walikuwa wanashangaa sana. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukateuliwa kijana wa Rukwa? Unajua Rukwa wanatudharau sana, wanachukulia kama Rukwa hamna watu waliosoma na walioelimika. Kwa hiyo walikuwa wanaona pia hili jambo kama ni nani sana. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu cha ajabu, lakini nimewaelewesha na nimewaaminisha kuwa Rukwa kuna watu wenye uelewa na wenye elimu ya juu na uwezo wa kufafanua mambo na kuweza kuyachanganua na namna ya kuweza kuchangamua pia changamoto. Wameona kwa kupitia mimi pia ni icon, kwa sababu kila mkoa naenda natambulisha mkoa wa Rukwa. Na kitaratibu zaidi kwenye shirika letu, unavyoenda ziara kama naibu katibu mkuu wa taifa ni lazima uripoti ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ukiripoti ofisi ya mkuu wa mkoa, ukitia sahihi pale kupitia katibu tawala, ndo anakupa support sasa ya ziara zako. Kwanza kabla hujaingia kwenye ziara kwenye mkoa, unaenda na timu ya mkoa kwenda kuitambulisha ofisini kwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuwapa ushirikiano. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri. Karibia mikoa 13 yote Saizi wanajua mkoa wa Rukwa kuna kijana ambaye ni mzuri, anafanya kazi vizuri sana. Na kuna watu pia tunawasiliana nao kama viongozi, kama kina Shaka, mawaziri, siwezi kuwataja wote. Ni connection kubwa ambayo ninayo kupitia mkoa wa Rukwa, pia wanaweza wakapata fursa ambazo ni kubwa zaidi tofauti na vile ambavyo unaweza ukakuta wanafikiria. Kwa hiyo nishakuwa mkubwa sana.
Swali la nyongeza kidogo hapo, tunaamini mama anawapenda vijana na kuna fungu kwa ajili ya vijana, kwa hiyo tutegemee mkeka mpya ambao unakuja wa uteuzi, unaweza jina lako likapita kidogo.
Tunasema yote heri. Yote ni heri, kikubwa ni uwajibikaji kama kijana, kwa sababu vijana ndio tunasema ni taifa la kesho. Kama kijana ni lazima tupambanie nafasi tulizokuwa nazo. Kwa hiyo kula keki ya taifa ni rahisi sana.
Bwana, mimi sina la ziada, tayari tumeshamaliza kipindi chetu. Umesikia mengi kutoka kwa Alex. Tungefanya mengi lakini kwa yale aliyoyaongea yanatosha sana. Basi nyuma ya kamera kama alivyosema yuko Richard Mbalamwezi na mimi naitwa Emmanuel Josephat Sanga na hii ni Kakwale TV. Kipindi hewani tutakukutanisha na viongozi wengi sana wa mkoa wa Rukwa pamoja na nje ya mkoa. Ambatana nasi, usisahau kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni Kakwale TV. Asante na bye bye.